Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Wasabiru, na msubiri, mwe wenye kusubiri kutokana na vitimbi vya maadui wa Allah. Wala tutiuhu, kalla la tutiuhu wasjudu waqtarib, siwatii. Endelea kumsujudia Allah na endelea kujikurubisha kwake.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-azim wa sadaqa rasulillahi al-karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidina wa habibina wa muallimina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Salli allahumma wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi sunnatihi ila yawmiddin, amma ba'd. Ayuha alkiram, enyi ndugu watukufu wa Islam, tukiwa bado tunapeleka wingi wa shukurani kwake Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na kutuafikisha ndani ya kikao hichi cha dhikri. Papo hapo ni kumtakia ziada za kheri kiongozi wa umma Nabii Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, li'annahu qad balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi hatta atahu al-yaqin. Ayuha alkiram, enyi ndugu watukufu wa Islam, tunaendelea na durusu yetu ya tafsiri ya Qur'ani al-Karim ndani ya majuma kadhaa, tukiwa bado tunaishi ndani ya Suratul Buruj. Hii ni sura ambayo ndani yake Allah Tabaraka wa Taala amezitaja zile fitna ambazo zinaweza zikawakumba waumini wanawake na waumini wanaume kutokana na kufitinishwa na washirikina. Kwa hiyo hapa ni pahala ambapo pa kufanya utulivu kidogo, kwa sababu Allah Tabaraka wa Taala anakwenda kukitaja kile kitu ambacho kinaweza kikenda kikavuruga ule mustakbali wa imani na pengine pasi na kujitambua. Katika durusu ya jana tuliangalia ile fitna ya iman na tukasema ya kwamba hii ndo fitna ambayo inayohitaji jihadi. Kiwakuta waumini wanapambana jihadi dhidi ya washirikina, basi wanachokipambania ni imani. Kinyume na hilo hapastahiki jihadi. Tukasema katika durusu ya jana kwamba asilimia kubwa ya mazingira tuliokuwa nayo sisi, fitna inayosumbua ni fitna ya mali, na hili linathibitishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokana na kauli yake aliposema, inna likulli ummatin fitna wa fitnati ummati almal, hakika kila nyumati zilizopita basi zilikumbana na fitna zao. Lakini fitna inayokwenda kusumbua katika umati wangu ni fitna ya mali. Kwa hiyo fitna ya mali sio fitna ambayo tunaweza tukaikabili kwa jihad. Fitna ya mali inakabiliwa na mazungumzo baina ya wale wenye mali na wale waliokuwa hawana. Ni kupangwa utaratibu au kuwekwa mipaka. Ni kutengenezwa utaratibu uliokuwa rahisi ambao utakwenda kupunguza ile leak baina ya wale waliokuwa nacho na wale waliokuwa hawana. Ama hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitaja sana katika Qur'ani, kwani itakapopungua tofauti baina ya wale waliokuwa nacho na waliokuwa hawana, watu watajikuta wanaishi katika hali ya usalama, tena katika hali ya amani iliyokuwa kubwa mno. Sasa basi, nani anakumbwa na fitna hii ya mali? Katika Suratul Kahfi, kama mtakumbuka darsa ya wiki iliyopita, tuliingia katika aya nambari 32 katika ule mkasa wa watu wawili, pale aliposema Allah tabaraka wa taala, wadhrib lahum mathalan rajulain, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wadhrib lahum mathalan rajulaini, hebu wapigie mfano wa watu wawili. Ni watu wawili wa karibu, ni watu wawili marafiki, lakini walikwenda kupishana zile hali zao kutokana na hali ya kipato. Kutokana na kipato ikapatikana tofauti kubwa baina yao watu wale, kwa sababu ja'alna li ahadihima jannatain, tukajalia mmoja kati ya wale alikuwa na utajiri, alikuwa na mabustani mawili, min a'nabi, mabustani ambayo yalikuwa yamesheheni mizabibu. Wa khafafnahuma, na tukayazungushia au tukaizungushia mizabibu hiyo katika mipaka ya ile bustani, binakhlin, mitende. Katikati kuna mizabibu iliyopangwa kwa mstari na mitende imekwenda katika zile ncha za mipaka, halafu ikaingia katikati kugawa maeneo. Waja'alna bainahuma zar'a, na katikati yake kukawa na miti ya mazao kuanzia yale ya punje punje, mchicha na vitu vingine vingine vyenye manufaa. Allah anayasifu mabustani yale, anasema kiltal jannataini, yote katika mabustani haya mawili, atat ukulaha, yalikuwa yakitoa mazao yake kwa wingi. Allah alitia baraka ndani yake mle. Walam tadhlim minhu shay'an, na hatujamdhulumu kwaye chochote kile, kwa maana alimiliki mabustani na pengine alikuwa na wanyama wa kufuga na alikuwa na pesa nyingi. Wafajjarna khilalahuma nahara, na tukabubujisha katika sehemu za mabustani yale kukawa inapita mito, inapita katikati, kwa maana swala la umwagiliaji, watering, halikuhitaji visima, labda achimbe kisima aweke tenki juu Apandishe kwa mota, aisambaze mipira, hakuhitajika yeye hivyo. Ikawa yeye swala la maji ni swala ambalo liko natural. Fajarna khilalahuma naharan, tukaweka mito mle ndani. Wakana lahum thamarun, na vile vile alikuwa na matunda, miti ya matunda, miembe, michungwa, mpaka mishokishoki, yani vitu vimejaa kocho kocho. Ukiingia humo una njaa, utatoka umeshiba tu. Ukiingia mfuko mtupu utatoka fuko limejaa. Faqala li sahibihi, sasa kutokana na ile neema alokuwa nayo akawa anazungumza na rafiki yake ambaye ni maskini maskini. Wa huwa yuhawiru, hali ya kuwa anafanya naye alhiwar, kama ni mazungumzo. Akamwambia, ana sikiliza wewe, mimi unaniona mimi aktharu minka malan, mimi nina mali nyingi, acha masiara yako. Kwa unaona tu unakwenda na vitabu mkononi na mitasbihi, kiingia msikitini hutoki, lakini sikiliza, mimi nina mali wewe. Wa a'azzu nafara, na nina kundi la watu linanitegemea, na watu wanahudumia bustani haya, nawalipa mshahara mimi kabisa kabisa. Bas kutokana na kile kibri cha mali alichokuwa nacho, wadakhala jannatahu, alikuwa akiingia katika mabustani yake yale kwa mbwembwe na mikogo. Wakati mwingine watu kama hawa wanakuwa wanatisha, si mchezo. Akiingia tu kwanza wale watu wanasimama, mzee mzee, vipi mzee mzee, tulieni tulieni tulieni, usisimame uone, pita ndani huyo taratibu. Wa huwa dhalimun linafsi, lakini alikuwa ni mwenye kuidhulumu nafsi yake. Kivipi? Kwa sababu ndani ya nafsi alikuwa akimshirikisha Allah. Inna dhulma inna shirki la dhulmun adhim. Kisikia mtu anaidhulumu nafsi yake, kwa maana ana shirki ndani ya moyo, na shirki yake ni kwamba ile kujihisi kwamba yeye ndo yeye na kile alichokuwa nacho yeye ni milki yake yeye, kinamhusu yeye. Hii ndo dhuluma yenyewe. Qala, kafika pahala akasema, sababu ile dhulma inakuwa inatokota katika moyo. Nafika pahala ile dhulma ikizidi, mtu anatoa matamshi, anasema maneno ambayo unaweza ukashangaa, ah, fulani anafika kusema hivi. Kumbe kile anachokitamka ni kichache kuliko kile kinachopita katika moyo wake. Qal, akasema ma adhunnu an tabida hadhihi abada, sifikirii mimi kwamba mali hii labda kuna wakati iwe imekwisha. Itakwishaje? Itakwenda kwendaje mpaka mali hii itoweke? Jambo hili haliwezekani kabisa kabisa, kwa sababu nimejipanga kweli kweli. Wama adhunnu saata, nasifikirie kama hiyo saa ya kiyama. Anamwambia yule rafiki yake, kwa sababu yeye anamhofisha kiyama. Akenda akirudi, akikutana naye anamwambia wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, shekhe, na utajiri wako uliokuwa nao, kuna siku utarejeshwa kwa Allah, na utarejeshwa huna hata kile kipande cha suruali. Na isitoshe siku hiyo utakayorejeshwa, al-yaumil maw'ud, siku ambayo imeahidiwa, ndiyo siku ambayo ni siku ya hukumu vile vile, washahidin wa mashuhudi. Wama adhunnu saata qaimatan, nafikiria hiyo saa ya kiyama kama itasimamishwa kweli kama unavyosema wewe, manake huishiwe kiyama kiyama. Wala in rudidtu ila rabbi, Pindi nikirejeshwa kwa huyo Mola wangu mlezi, la ajidanna khaira minha, nitayakuta yaliyokuwa bora kuliko haya, munqalaba, kwa maana yananisubiri mimi huko. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alisema, alqais, mtu mwenye akili, mandana nafsahu, ni yule mwenye kuihesabu ile nafsi yake, wa amila lima ba'da almaut, na akafanya amali kulingana na mahesabu, akija kufa itakuwaje. Wala ajizu, mtu mwenye ajizi, mtu mpumbavu, ni yule ambaye man atba'a nafsahu hawa, mwenye kuifuatishia nafsi yake na matamanio, watamanna ala Allahi amaniya, lakini pamoja na matamanio yake anategemea atapata mema kwa Mungu. Ndo huyu alajizu. Kimuona ni mtu mwenye nafasi yake, mwenye tajiri na katika dunia amesoma, lakini mbele ya Allah alajizu. Qala lahu sahibuhu, rafiki yake akamwambia yule, wa huwa yuhawiru, hajakuwa anazungumza naye, akamwambia akafarta billadhi khalaqaka min turab, hivi wewe unamkufuru yule ambaye amekuumba kwa udongo, kwamba asili yako ni udongo, unamkufuru. Thumma min nutfa, kisha tukatawanywa kizazi kutokana na tone la manii. Thumma sawaka rajula, kisha akakufanya ukawa mtu sawasawa ndani ya tumbo la mama. Wakati Allah wakati huo hana communication na mtu yoyote, akakutengeneza mpaka ukawa mtu. Leo unatamka hayo. Kwa hiyo huyu mtu mwenye mali amefitinika na mali, lakini mali yake haijaweza kumfitini yule rafiki yake kabisa kabisa. Lakini kuna wakati mali inamfitini mwenye mali, na mali hiyo hiyo inamfitini yule asiyekuwa na mali. Wapi? Fungua Suratul Fajr. Fungua Suratul Fajr, na hapo utakwenda katika aya nambari 14. Utakutana na kauli yake Allah mtukufu pale aliposema, inna rabbaka labil mirsad, hakika Mola wako Muhammad yuko katika malindizo. Binadamu hawa kawaumba, kawaweka katika dunia, kawapangia utaratibu, kawawekea nidhamu, halafu kawapa hiari ya utekelezaji wa amali, halafu yupo anawachunga chunga katika kuwatazama, imma shakiran wa imma kafura, kama aima watamshukuru Allah kutokana na neema au watamkufuru. Inna rabbaka labil mirsad, hakika Mola wako yupo katika malindizo. Unajiona unakwenda unarudi, unafanya hivi unafanya vile, lakini kumbe uko kwenye uangalizi maalum, kama mfungwa aliyefungwa kifungo cha nje. Shasikia mtu kufungwa kifungo cha nje, katolewa huyo pengine kwa dhamana, lakini bado hayuko huru, anaangaliwa zile hatua zake. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo Allah tabaraka wa taala anavomlindiza mja wake. Kivipi? Fa amma al-insanu idha mabtalahu, ama pale mwanadamu anapofanyiwa majaribio, rabbuhu, na Mola wake, fa akramahu wa na'amahu, akakirimiwa, akaneemeshwa, akapewa takrima kubwa, akazidishiwa katika neema. Allah anamtazama vipi kiumbe huyu?
Nini dhana yake kwangu? Bas fayakulu, na yeye anasema rabbi akraman, Mungu kanikirimu bwana, mimi ndo stahiki, sisi ndo wenyewe, sisi ndo royal family, sisi ndo matajiri, sisi asili yetu, sisi hizi pesa, sisi ndo asili yetu sisi. Hata kunambia nini? Babu yangu alikuwa mfalme, wa babu yangu wa babu yangu wa babu yangu na wao walikuwa wafalme, walikuwa watu wakubwa mno. Kwa hiyo hizi mali sisi tutatumia mpaka tutamaliza. Fayaqulu rabbi akraman, Mola wangu amenikirimu, kwa hiyo hiki ni stahiki yangu. Akifika pahala hapo tayari amefitinika na mali, na huyu mnyonge naye anajiingiza shimoni. Wa amma idha mabtalahu, ama huyu mwingine anapojaribiwa, faqadara alaihi rizqa, yeye akakadiriwa riski, akaishi maisha ya kawaida, maisha ya chini. Basi badala ya kumshukuru Allah kutokana na ile nafasi yake, akazidi kumuomba Allah, yeye anasema fayaqulu rabbi ahanan, Mungu kanibania, kanihini. Katika sifa za Mungu ni uadilifu. Hapa hajanifanyia uadilifu hapa. Maisha gani haya? Watu wanaishi maisha ya thamani, mimi naishi hivi. Mungu bwana hapa hajanifanyia fair hata kidogo. Huyu naye amefitinika. Wote hao wawili wameingia katika fitna kubwa. Mmoja anaona ile mali ndio stahiki yake, tayari kishafitinika, na mwingine ye anahisi kahiniwa. Watu wanafika kusema lugha mbaya, wanasema kwa maisha haya ninaoishi bora ningeumbwa paka Ulaya, ningestarehe. Paka Ulaya na thamani. Kuna rafiki yangu mmoja Ulaya alijikuta analishwa mbwa, lakini hakujuta sana kwa sababu mbwa wa kizungu, si mbwa wa Kiswahili. Sasa unafananisha na mbwa wenu hao. Mbwa anatunzwa, mbwa yupo katika malindizo mazuri, anakogeshwa mbwa huyo. Mbwa anatumwa dukani, utamfananisha mbwa huyu na mbwa koko? Hata mimi nikimpata mbwa wa kizungu alopikwa vizuri simwachi, nitamla tu. Lakini hawa mbwa hawa ndo haramu hawa, haramu wakubwa mbwa hawa. Kwa hiyo fayakulu rabbi ahanan, anasema Mola wangu mimi kanihini sana tena. Kalla, hivyo sivyo. Sasa inakwenda kwa wale waliopewa, waliokirimiwa, wakaneemeshwa. Bal la tukrimuna liyatima, kwa vile anajihisi ile mali stahiki yake, hana nafasi ya kuwakirimu walio chini, wakiwemo mayatima, kwa maana hatoi haki ya Allah ndani ya ile mali yake, hatoi. Kalla, sivyo hivyo. Bal la tukrimuna alyatima, bali hawakirimu mayatima hata kidogo. Wala tahadhuna ala taamil miskini. Hapa ndo kuna hatari sasa. Wala hajihimizi yeye wala kuwahimiza wengine kuwalisha maskini. Nini maana yake? Swala la kuwanyanyua wale maskini na wao angalau wastirike, ili swala kwa wao halipo. Wanasema sa laisa alaina fil ummiyina sabila, watu wanyonge hawana nafasi kwetu, wataendelea kugaragara hivyo hivyo. Aliyejua atazidi kuwa juu, aliyekuwa chini atakufa na maskini wake. Huu ndo utaratibu ambao wanaofanya wale ambao wamefisidika na mali. Na huyu ambaye hajaridhika na ile nafasi ambayo Mungu amemweka, fakadhara alayhi rizqa, yeye huyu anashindwa kumfanyia Allah husnu dhanna, akamdhania Mola wake dhana iliyokuwa nzuri. Huyu sasa na yeye vituko vyake, wataakuluna turatha akilan lamma, we Asikie mzee wake kafa kaacha kitu. We. Hapatoshi hapo. Anakuwa mkali. Akila lama, anafisidi sasa. Hii utakwenda kuiona habari yake katika Suratul Qalam pale Allah aliposema inna balawnahum kama balawna ashabal janna. Mfano wa watu hawa ni mfano wa watu waliorithi shamba kutoka kwa wazee wao. Idh aksamu, pale walipokula kiapo, la nasrimunnaha musbihina, tutakwenda kuvuna peke yetu asubuhi. Habari yao nzito hawa. Kwa hiyo wataakuluna turatha akilan lamma, mali ya kurithi wao ndo wanafanya ndo mtaji. Akifumba tu jicho mzee anakwambia sasa nyumba tuuze turithi hiyo. Unamwambia shekhe, sikiliza, kurithi si kuuza, kurithi kutumia kile ambacho Allah amekuletea, tumieni. Anasema hapana, hapa tugawane, kila mtu achukue chake, hakuna hili wala hili. Na yule mzee marehemu aliyekufa, ole wake kama hakuwahi kwenda kuhiji. Kama hajawahi kwenda kuhiji mwenyewe, jamaa wakikamata mali hakuna anotoa chake kabisa kabisa, kila mtu anabana. Jamani, tuchangeni changeni tukamhijie mzee wetu. Wapi? Watu wanakuwa wakali kama walotoa pilipili. Wataakuluna turatha akilan lamma, wanapiga mahesabu ya kufa wazee wao. Anaona mimi umaskini huu nitaishi nao, lakini mzee akifa huyu mzee huyu akifa tu huyu mzee huyu, basi ile nyumba ya Tomondo kwanza naichukua mie, tena hamna la kunambia bisa kabisa. Anauguza mzee, siku anaumwa, siku ananyanyua, siku afadhali, anamwambia we umwa na kusubiri tu mie, lakini ukija ukivuta, ukisikia ukivuta manake ndo kufa. Ukija ukivuta, basi na mimi najivutia huku mali zangu, sitaki maskhara katika hilo. Watuhibbuna almala hubban jamma, na wanapenda mali kwa mapenzi makubwa kiasi kwamba wako tayari kuvunja familia, kuigawa familia, kukata ukoo, kila mtu na chake, kwa sababu ya mali tu, mali tu, mali tu. Akisha kufa yule mzee, anapigwa hesabu yule ndugu yao ambaye hana mke hana watoto, anapigwa hesabu, huyu akifa na yeye huyu, basi sehemu yake sisi tunaingia pale. Hii mtihani. Watuhibbuna almala hubban jamma, na wanapenda mali kwa mapenzi makubwa. Sasa hawa watu wawili hawa, Mtume kasema inna likulli ummatin fitna wa fitnat ummati almal, fitna ya umati wangu ni mali tu. Mali asikudanganye mtu. Tamuona mtu shekhe kasimama mbele ya msikiti, povu linamtoka, ana data, utaona kama anafundisha mambo ya imani hivi, mwongo huyu. Anatafuta nafasi tunaye akamate fupa, hana lolote. Waislamu tusifanye dhulma, Waislamu tusifanye hivi, Waislamu hivi. Usitudanganye bwana, mali tu, hakuna jingine. Sasa na nyinyi msipokaa vizuri, mnaweza mkahamasishwa kama vile mnapigania dini vile, kama vile mnaingizwa kwenye jihadi vile, kumbe wapi, jamaa anatetea maslahi yake huku, hana cha dini huyo. Sasa mkiingia chaka na nyinyi mmekwisha, kwa sababu jihadi ni kwa sababu ya imani tu. Jihadi si katika masala ya mali. Naam, watu wawili hawa ambao mmoja anasema fayakulu rabbi akraman, tumemuona kutokana na ile mali aliyopewa, na mwingine yeye anasema fayakulu rabbi ahanan, yeye anasema mimi Mola wangu amenihini. Hawa tukienda kuangalia katika Suratul Qasas, tukienda kuangalia watu hawa katika Suratul Qasas, Huyo mmoja aliyepewa mali anasema fayakulu rabbi akraman, Mungu amenikirimu, hiki ni stahiki yangu. Katika Suratul Qasas aya nambari 77, 78, aya nambari 78 Suratul Qasas, ambapo kinatajwa kisa cha Karun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qala, anasema Karun kutokana na ile mali aliyopewa, qala, anasema innama utituhu ala ilmin indi, hii mali nimepewa kutokana na ilmu yangu. Mimi nimesoma bwana, kabisa kabisa, sijaogopa umande, nimesoma. Na kuoneni tu nyie hapa sasa hivi mnanionia choyo, mna mali, nimehangaika mie. Wakati nyie mnahangaika na magari ya ng'ombe huko, mimi nilikuwa napiga mtabu. Sasa mambo yamejipa. Kwa hiyo mali hii ni stahiki yangu kutokana na ilmu. Innama utituhu ala ilmin indi, hii mali imetokana na ilmu yangu mimi. Awalam ya'lam, kwani hajui huyo, anna Allaha qad ahlaka min qablihi min alqurun, kwamba Allah aliwaangamiza kabla yake yeye katika nyumati zilizopita huko nyuma. Man huwa ashaddu minhu quwwa, katika yule ambaye alokuwa na nguvu kulikoni yeye. Wa aktharu jamaa, na alikuwa amejikusanyia mali kwa wingi. Sasa kama zile mali ndo zao wao, stahiki wao, stahiki yao, nini kilichowapelekea wakaangamizwa? Nani kawaangamiza? Na wao ndo matajiri. Tajiri mzima unaangamizwa. Bas Allah anasema kad ahlaka min qablihi min alquruni, tayari aliwaangamiza kabla yake yeye miongoni mwa nyumati zilizopita huko nyuma. Man huwa ashaddu minhu quwwa wa aktharu jama, watu waliokuwa na nguvu zaidi, tena waliokuwa wamekusanya mitaji zaidi. Wala yusalu an dhunubihimul mujrimuna, na wala hutoulizwa kuhusu madhambi ya watu waovu. Bimaana tilka ummatun kad khalat, hao ni watu ambao tayari wamekushapita. Laha ma kasabat, wana yao walioyafanya na chao kilichowakuta. Walakum ma kasabtum, sasa mnaangaliwa nyinyi kile mnachokifanya. Bas fakharaja ala qaumihi, akawa anatoka nje mbele ya watu wake kama yule. Wadakhala jannatahu wa huwa dhalimu linafsi, kama yule. Fakharaja ala qaumihi fi zinatihi, alikuwa akitoka na yale mapambo yake na majoho yake. Akitoka tu ukimuona tunajua huyu ni mtu tofauti kabisa, nashtuka hivi. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, sasa anasema yule alosema rabbi ahanan, tayari Mungu kanihini mie. Sasa anapomuona tajiri kama yule anakodoka macho. Kuna watu kazi kuangalia matajiri tu, yule bwana ana mjengo mkubwa bububule, manake palace. Mwingine anasema acha wewe, yule ana mjengo ana fulani bwana kajenga ikulu. Wapi? Kule Shakani kule kuna Shakani ana bonge la fence ikulu, jumba hilo. Sema ana pesa yule, yule ana pesa za chips tu. Kuna jamaa bwana nilikwenda Mzanzibari huyo, nilienda Botswana siku moja nikakuta kajenga bonge la hoteli. Yana kuhusu ni nyinyi mali za watu nyinyi. Kikaa katika vijue ndio story zao hizo hizo. Bas wanafika kuwatamania wale. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, wanasema wale ambao wanapenda sana maisha ya kidunia. Wewe unaona tu mali, hujui mtu kazipata vipi.
Kama atakuhadithia wewe utakwenda mbio hapa na uwanja wa ndege husimami, kama utaelezewa zile mani zimepatikana vipi. Usione mambo ya watu tu katamani tamani. Riski ambayo Allah anakupa hiyo ni bora kwako wewe mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana, ole wetu sisi, sisi bwana tutakufa maskini. Unaona jamaa ana maisha huyo, ana maisha yake huyo, kisha toboa. Ya laita lana, ole wetu sisi, mithla ma utia Karun, angalau na sisi tungepewa kama Karun. Jamaa anaishi yule, sisi tunaishi tayari. Mithla ma utia Karun, tungepewa mfano vile alivyopewa Karun. Innahu ladhu hadhin adhim, Karun ni mtu mkubwa bwana. We sema maneno yako sijui Karun, tunakusikia unasema eti yule mfisadi, sijui unasema sijui mwizi, sijui wewe acha maneno. Yule jamaa yule mkubwa, mtu ana nafasi yake yule, acha choyo hicho. Jamaa yuko mbali yule, hata akiingia leo New York basi wale wazungu wenyewe wanasimama hivi. Wazungu wanasema hivi kwa wewe, unasema nini wewe? Fanya mchezo. Innahu ladhu hadhin adhim, hakika yeye huyu ana hadhi kubwa. Waqala alladhina utul ilma, sasa yule alomwambia mtu wa mabustani, akafarta billadhi khalaqaka min turab thumma min nutfa thumma sawaka rajula laakinna huwa Allahu rabbi wala ushriku bi rabbi ahada. Yule sasa ambaye akili yake inafanya kazi, na hapa ni pahala pa kutulia sana. Kile ambacho Allah amekukadiria basi hicho ndo chako. Kubali katika ile nafasi ambayo Allah amekuweka. Kichache alichokupa Allah ni bora kuliko kingi ambacho wewe unakifikiria. Tulia katika nafasi yako kabisa kabisa. Bas, pamoja na maneno yao, kuna mtu akili yake haijavurugika na dunia. Wakala alladhina utul ilma, wakasema miongoni mwa wale waliopewa ilmu, wakamwambia wailakum, ole wenu nyinyi, mnapotea nyinyi, mnapotea nyinyi kutamania vya watu nyinyi. Thawabu llahi khairun liman amana wa amila saliha, malipo ya Allah ni bora, tena ni bora kwa yule aliyeamini akafanya matendo mazuri. Liman amana wa amila saliha, kwa yule aliyeamini akafanya matendo mazuri. Kwa nini? Almalu walbanuna zinatul hayati dunya, kwa sababu mali hizi na watoto ni mapambo tu katika mapambo ya maisha ya kidunia. Walbaqiyatu salihatu, kitakachobakia kitendo chema, salihatu. Hakuna pahala pa kujitahidi kama amal, kwa sababu amali hizi khairun inda rabbika thawaban, ni bora mbele ya Mola wako katika malipo, na ndio kitu cha kukitegemea vile vile. Mali utaziacha hapa hapa, lakini walbaqiyatu salihatu, kitakachobakia ni kitendo chema. Kwa hiyo akamwambia thawabu llahi khairun liman amana wa amila salihan, malipo kwa Allah ni bora kwa yule aliyeamini na ile imani yake ikamsukuma kufanya matendo mema. Wala yulaqaha illa sabirun, hatofika hapa isipokuwa yule ambaye ana sifa ya kusubiri. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Subirini katika kumtii Allah. Dunia inapita tu hii. Wasabiru, na msubiri, mwe wenye kusubiri kutokana na vitimbi vya maadui wa Allah. Wala tuti'uhum, kalla la tuti'uhu wasjudu waqtarib, siwatii. Endelea kumsujudia Allah Naendelea kujikurubisha kwake. Wasabiru warabitu, na mjifunge katika njia ya Allah. Thumma kana min alladhina amanu watawasaw bisabri watawasaw bilmarhama ulaika ashabul maimana. Kisha baada ya changamoto za maisha watu wanakutana pamoja kama hivi, watawasaw bisabri, wanahusiana katika kusubiri, kwa maana kila mtu awe tayari kuvumilia kutokana na nafasi aliyokuwa nayo. Watawasaw bilmarhama, na wanahusiana katika jambo la kuoneana huruma, kwa sababu waumini siku zote ashiddahu ala alkuffari ruhamahu bainahum, wana roho ngumu mbele ya makafiri, lakini ni wenye kuhurumiana wao kwa wao. Kwa hiyo anasema thawabullahi khairun liman amana, malipo kwa Allah ni bora kwa yule aliyeamini, wa amila salihan, na akafanya matendo mema, wala yulaqaha illa sabirun, hawezi kuyafikia haya isipokuwa yule mtu ambaye ni mwenye kusubiri. Naam. Sasa tukirudi pale tulipoondoka katika suratu Fajri, ile nukta wataakuluna turatha akilan lamma, watu hawa wasiokinai, sio maskini, kwa sababu maskini ni wa roho. Watu wasiokinai huwa wanapiga mahesabu katika migao ya mirathi vibaya vibaya kabisa kabisa. Tena ukifanya maskhara, wakati maiti inapelekwa kwenda kuzikwa, utaona watu wanarudi. Nashaka, vipi tayari mshazikwa? Kwa sema nendeni tu, wanarudi huko, kwa sababu ana hofu kwamba zile funguo zile za draw ambazo wanahisi ndo zenye pesa, jamaa atazificha. Wanatega tuende kuzika huku, jamaa wafiche. Matokeo yake pale katika makaburi, fulani yuko wapi, fulani yuko wapi, yuko wapi? Watu wanapapatuana kwa umesichukua zilikuwa hapa, zilikuwa hapa, mkita mkita, huku watu wanazika huko. Wataakuluna turatha akilan lamma, watu waliokuwa wana umasikini wa roho, wallahi ni watu wabaya sana. Tukenda katika Suratul Qalam, tunakwenda kuangalia ile pupa ya kurithi. Wazee wameacha mali, binadamu na wao walikuwa wanajua kuuza, si kama walikuwa hawajui, lakini walikuwa wanapiga mahesabu kwamba watoto wao wastirike. Kila mmoja alikuwa anajali zaidi kizazi kistirike. Wametuachia mashamba, wametuachia majumba, na waliishi maisha ya kawaida. Leo kapata, leo kakosa, lakini hajashawishika kuuza. Na pengine yeye mwenyewe alirithi kwa mzee wake. Sasa kimekuja kizazi cha watu wajanja, wao ndo wanajua pesa zaidi kabisa kabisa. Basi shamba lile wamerithi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna balawnahum, hakika mtihani tuliowapiga hawa Makuraishi wa Maka Muhammad, kama balauna ashabal janna, kama mfano wa watu waliorithi shamba kutoka kwa wazee wao. Shamba lilikuwa katika miiko mizuri kabisa. Mzee alikuwa siku za mavuno basi anahakikisha mtaa mzima ule unafaidika. Kama ni nazi basi utapewa hizi, peleka nyumba fulani, hizi peleka nyumba fulani, hizi peleka nyumba fulani, na nyote mtatimia, na nazi bado mtaziona nyingi nyingi, kwa na baraka. Au kama ni mavuno ya mpunga mathalan, basi linatoka jeshi la vijana kwenda kuvuna leo mavuno leo, Kila mmoja anaondoka na kapu yake imejaa mpaka juu, na mzee bado anaishi vizuri katika utaratibu mzuri. Kama ni Ramadhani mfano, analiacha shamba la muhogo, anasema yeyote anayetaka futari akang'oe pale. Kisha kung'oa tu zile mbegu zikate kiustaarabu, ziweke pembeni. Anayetaka akang'oe, futari ni ile pale. Tokea anapanda anasema hii ni futari ya watu, kila anayetaka futari atafaidika humu ndani. Je, ushawahi kuwaona watu kama hao katika dunia ya sasa hivi? Sasa utaratibu ule ambao walikuwa nao wale wazee wa zamani, ambao leo tunasema walikuwa hawajasoma, eti siku hizi ndo watu wamesoma zaidi. Huu mtihani. Kama balauna ashaba aljanna, kama mfano mtihani tuliwapiga watu waliorithi shamba, baada ya kuona mzee wao kafa tu, wakasema ule utaratibu wa shamba la bibi, ndio shamba la bibi, kwamba kila mtu aingie tu tena aingie tu, we hakuna utaratibu huo sasa. Kwanza inapigwa senyenge kwanza cha, na wakiona ile senyenge watu wanapenya penya. Unajua wanachokifanya? Wanaweka joka ukuti tule. Kuna watu wataalamu anakwambia kate ukuti, unakata ukuti unampelekea, afu ule ukuti akwambia kauchomeke chini ya shina la mnazi, chui, unautia ule ukuti, njoo ukate ndizi sasa. Unaikata ile ndizi kap, unaiweka katika kibao cha baskeli, unataka kuondoka, joka linakuja kuzonga katika ile skani ya baskeli, afu nakutazama hivi, we tupa baskeli mbio, linakuja wa linakufuata lile joka, mbio zako hapo mpaka ukifika kwako unaanguka waliti, nazimilia mbalini, watu wanakumwagia maji wa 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 wa. Kitu gani? Niacheni kwanza, niacheni kwanza. Nini wewe, niacheni kwanza. We utakufa we kwa mkungu wa ndizi. Watu hawana imani. Biashara ile ya zamani ile, mtu unaenda kukata ndizi, unaambia ah, bwana mkubwa nimekata ndizi kidogo. Ah, we kata tu, ulikuwa na shida. Wewe ukiamua wewe kata, huna haja hata kuniambia. Ah, zama hizo hazipo tena. Linategwa joka. Wengine hawakutegea nyoka. Unaganda hivi kama sanamu, na ndizi yako, denda linakutoka. Mzee anafuatwa msikitini huko, anaambiwa kuna mtu kaganda. Mtu kaganda kondeni kwako. Ah, ataganduka huyo. Mimi sijapeleka mtu kuganda eti mimi. Subhanallah, eti ana tasbihi yake, subhanallah, subhanallah. Jamaa kaganda na mkungu wake. Mzee anaenda kuchukua, mzee mtu kaganda kwako, hebu twendeni, tangulieni nakuja huko. Mtu gani aloganda? Kwani kuna freezer kule la kugandisha watu? Anafika pale anamkuta mtu denda linamtoka, anampiga, hebu nenda zako wewe. Tupa mkungu mbio. Watu wabaya, watu wabaya. Ule utaratibu uliokuwekwa zamani sasa haupo tena. Idh aksamu, pale wanapokula kiapo sasa, lanasrimunnaha musbihina, tutakwenda kuvuna asubuhi mapema. Mambo ya kuchukua jeshi la watu likavune, hakuna biashara hiyo tena. Hichi ni chetu sisi, ndo wenyewe. Mzee kafa, tunasimama sisi. Huu utawala mwingine huu. Ala, mjiletelete na vikapukapu vyenu tumo. Hakuna biashara hiyo sasa hivi. Wataakuluna turatha akilan lama watuhibbuna almala hubban jama. Wa adhanu linshai biidhnillahi tabaraka wa taala. Miongoni mwa matajiri ambao hawajafitinika na mali kabisa kabisa, Wao wanaona ni vitu vya kawaida tu vile. Pengine wewe jicho linakutoka tafrani nini, lakini yeye anaona ni mambo ya kawaida. Imani yake imetulia vizuri, amali zake zimetulia vizuri kabisa kabisa. Kuna hadithi ambayo imepokewa na Abi Huraira radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwe radhi, anasimulia kwamba anna alfuqaraa muhajirina, siku moja kundi la watu mafakiri katika watu muhajirina waliohama Maka kuja Madina pale, atu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walikwenda kupeleka mashtaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mashtaka waliyopeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mashtaka ambayo yanawahusu matajiri. Walikwenda kuwashtaki matajiri, lakini hawajaenda kuwashtaki labda kutokana na mfumuko wa bei, au hawajaenda kuwashtaki kutokana na pengo kubwa la kiuchumi baina ya waliokuwa nacho na waliokuwa hawana. Maisha labda yamekuwa magumu na hivi. Hapana. Walipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqalu, akasema dhahaba ahlu duthuri bidarajati alula, watu wenye mali wanatupita katika daraja, yani amali zao ziko juu. Sahaba wa Mtume walikuwa hesabu zao ni katika amali bas. Wakawambia dhahaba ahlu duthuri bidarajati alula, watu wenye mali wanatupita kwa daraja, wa naimil muqimi, na neema zenye kuendelea. Ya Rasulullah, sisi hatutaki kupitwa katika amali duniani hapa, watu watupite katika mali zao, lakini amali watupite hawa, hatukubali. Faqala, Mtume akasema, wama dhaka, wanakupiteni vipi? Yani watu walikuwa wanafikiria amali. Je, wanakupiteni vipi? Faqalu, akasema, yusalluna kama nusalli, wao wanaswali kama tunavyoswali sisi, tunakutana msikitini. Wayasumuna kama nasumu, wanafunga swaumu kama tunavyofunga sisi, tunakwenda sambamba. Mpaka hapo hakuna lawama. Lakini wayatasaddaquna wala natasaddaqu, wao wanatoa sadaka, wanasaidia watu wa chini, watu wanyonge, sisi cha kukitoa hatuna. Ya Rasulullah, itakuwaje watupite hawa hivi hivi kirahisi rahisi? Kwani kukosa mali sisi si Mungu mwenyewe ndio kakadiria? Kwa nini watupite hawa? Wayatasaddaquna wala natasaddaqu, wayatikuna wala nantiku wala natiku. Wanafika pahala wanawakomboa watumwa, sisi hatuna mtumwa wa kumkomboa, sisi wenyewe tunataka tujikomboe kimaisha, tamkomboa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatazama, akaona maswahaba hawa wangu wamesawijika, maskini, wanaumwa katika suala la amani. Watu wa siku hizi mtu anaumwa akimuona mwenzake anafanya biashara vizuri, na hasa kama biashara ndio ile ile. Mbona jamaa anatoboa, mbona mimi sipati kitu, jamaa anafanya nini yule? Mwisho anaambiwa tukupeleke alikofanya yule jamaa, unataka na wewe ufanye kama alivyofanya yule. Utapelekwa siku moja kama hujatoka mbio kabisa kabisa. Kwa hiyo faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bwana Mtume katika hali ya kuwaliwaza na kuwapa ufumbuzi wa jambo akamwambia, afala uallimukum shay'a, jamani, mtaniruhusu nikufundisheni jambo, mtatulia nyie. Afala uallimukum shay'a, nikufundisheni jambo, tudrikuna bihi Ma sabakakum, mtamkuta yule aliyekupiteni, si ndio kiu yenu? Watasbikuna bihi, na mtawatangulia kwa kitu hicho. Min ba'dikum, baada ya nyinyi, wao watakuwa nyuma, nyinyi mtakuwa mbele. Wala yakunu ahadun afdalu minkum, na hatopatikana mwingine awe mbora kuliko nyinyi. Illa man sanaa mithla ma sanatum, isipokuwa labda mtu afanye kama mnavyofanya nyie. Hapo tena hakuna lawama. Qalu bala ya Rasulullah, kwa nini usitufahamishe? Hicho ndo tulichokijia hasa, tupe mzigo kabisa kabisa. Wana kiu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, tusabbihuna, kumsabihi Allah, watukabbiruna, na kumkabiri Allah, watuhamiduna, na kumhimidi Allah. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Vyombo vizito vya kuwapita wale watu wenye pesa katika amali, mnawapita kama wamesimama vile, kwa sababu kullu tasbihatu sadaqa wa tahmidatu sadaqa wa takbiratu sadaqa, kwa sababu vyote hivi ni sadaka, vitu vikubwa. Bas Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, mtaleta hizo dhikri duburi kulla salati 33, kila mkisha kusali pale. Wao wakisha kusali wana haraka ya kutoka. Wa idha, anasema wa idha ra'au tijaratan aw lahwan faddu ilaiha watarakuka qaima qul ma inda Allahi huwa khairun min allahwi wa min at-tijara. Wao wanafukuza kwenye biashara tu, wao nyinyi tulieni pale, tulieni pale, leteni dhikri. Bas kama mtafanya hivyo mtakuwa mtawapita. Faraja, watu maskini wale wakaridhika, kitu kikubwa wamepewa. Walipokuwa wanakwenda walikuwa kama wamesawijika wanyonge, lakini walirudi wana nguvu sasa, wana nguvu. Faraja alfuqara, wakarejea wale watu masikini, almuhajirina, katika muhajirina. Hii faraja, wakarejea siku nyingine sasa. Alfuqara, watu maskini, almuhajirina, katika watu wa Maka, ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakarudi tena kwa Mtume. Yani baada ya kipindi kupita hapa, walienda kufanya dhikri zao zile, lakini baadaye wakafanya utafiti, wakaona matajiri hawatoki ng'o msikitini, wajanja tena wao. Kumbe mambo yamevuja, mambo yamevuja. Mnajua nyie? Hatujui. Jamaa ameenda kusikitika kwa Mtume, tumefanya nini kwani? Watu tunajitahidi tunawapa sadaka na hivi. Wanasema mnawapita sana kwa amali, nyinyi mnatoa sadaka, mnaacha huru watumwa, wao wako nyuma. Sasa imekuwaje? Wamepewa kitu huko. Kitu gani? Kuna watu wa Mbeya anavujisha siri maskini. Nyie kaeni tu, wamepewa kitu. Kitu gani? Hey, kaeni tu hapo. Kitu wamepewa wenzenu, kitu gani? Wameambiwa kila wakishakusali wamsabihi Allah, wamhimidi Allah, wamkabiri Allah 33, wanakupiteni kama mlosimama. Wakasema ala, ndo maana hawatoki baada ya swala. Ngoja baada ya swala na wao wanajikita king. Wakarudi kwa Mtume, wakarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fakalu, wakasema sami'na ikhwanana, wamesikia ndugu zetu matajiri mvujo, ahlul amwali, watu wenye mali, na wao wamesikia hii habari, bima faalna, katika yale wanayofanya, fafalu mithluhu, na wao sasa wanafanya kama tunavyofanya sisi. Ile dawa Mtume sallallahu alaihi wasallam bado jamaa wamesikia. Je, tupe dozi nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam Akawapa dozi. Insha Allah taala tusimamie.